Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti na Dr. Fadhili Emili.
Bendera kupepea nusu mlingoti ni ishara ya heshima, huzuni, maombolezo au dhiki fulani iliyokumba taifa au dunia. Utamaduni ambao umeanza katika karne ya 17 na unaendelea kuenziwa hadi hivi leo katika mataifa karibuni yote duniani. Mwandishi wa makala hii ni Omar Zongo, mimi ni Tausi Khalifa. Maelezo ya mwanzo kabisa yanahusu utamaduni huu wa kupeperusha bendera nusu mlingoti yanasema kwamba kitendo cha kupeperusha bendera nusu mlingoti kinaaminisha kwamba ipo bendera ambayo inapepea juu ya bendera hiyo iliyo chini. Bendera hiyo inaitwa bendera ya mauti, bendera ambayo haionekani kwa macho yetu ya kawaida. Kumekuwa na marumbano makubwa tangu zama za mwanzo kuhusu namna nzuri ya kupeperusha bendera nusu mlingoti. Wapo wanaosema kwamba bendera inapaswa kuwa katikati ya mlingoti, lakini wengine wanasema ikishakuwa hapo haitoshi na badala yake ipunguzwe upana wake na urefu, mambo ambayo yanatofautiana kabisa na msimamo wa Uingereza kwenye suala hilo. Utaratibu mzuri unaoshauriwa na watu wengi tangu zama hizo ni kwamba bendera haipaswi kupandishwa nusu mlingoti ikaachwa hapo. Badala yake inatakiwa ipandishwe mpaka mwisho, halafu ndiyo inashushwa, na hali hiyo ifanyike hata katika wakati wa kuishusha bendera. Inapaswa upandishe hadi mwisho, halafu ndiyo ishushe, ingawa hili sio watu wengi wanalizingatia. Baadhi ya matukio makubwa ya heshima yanapotokea kwenye taifa lolote, ni lazima na imezoeleka kuona viongozi wakitangaza kuwa bendera inashushwa nusu mlingoti. Wakati mwingine busara inaweza kuamuru kupeperushwa kwa bendera ya kitaifa katikati ya mlingoti, sio tu kwenye mnara wa amani, bali kwenye vituo vyote vya serikali. Mifano kadhaa ni pamoja na shambulio linalosemekana ni la kigaidi kwa vituo pacha vya biashara nchini Marekani maarufu kama Septemba 11 ya mwaka 2001 na tsunami ya bahari ya Hindi ya mwaka 2004 iliyogharimu maisha ya maelfu ya watu huko Indonesia, janga la Mayasope la 2005, kifo cha Papa John Paul wa pili, mabomu ya London ya mwaka 2005, mazishi ya serikali ya marais wa zamani wa Amerika Ronald Reagan na Gerald Ford, kifo cha Jack Layton na mashambulio ya Nova Scotia ya mwaka 2020. Kwa Tanzania, bendera inashushwa nusu mlingoti kwenye majanga na matukio ya huzuni ya kupoteza viongozi mashuhuri kama vile Mwalimu Nyerere, Benjamin William Mkapa, ajali ya MV Bukoba, na mwaka 2021 bendera inapepea nusu mlingoti kwa siku 21 kwa sababu ya msiba mzito kuondokewa na Rais Magufuli. Yapo baadhi ya mataifa kunapotokea msiba au majanga yanayogusa taifa, sio tu kupeperusha bendera nusu mlingoti, wao huacha kabisa kupeperusha bendera isipokuwa kwenye zile bendera zilizounganishwa kwenye miti ya kudumu. Mwaka 2006 mwezi Aprili, kuna utata mkubwa uliibuka wakati serikali mpya iliyochaguliwa na Conservative ilipoacha utamaduni wa kupeperusha bendera nusu ya mlingoti ili kuenzi tukio la Tanak, ikiwa ni sehemu ya kutoa heshima wakati wowote askari wa Canada anapouawa. Vuta ni kuvute hiyo ilikuwa ni kubwa hata kusababisha hoja kadhaa zipelekwe bungeni ili kujadili mstakabali mzima kuhusu swala hilo. Kila nchi ina namna yake inavyochukulia jambo hilo. Huko Finland, neno rasmi la kupeperusha bendera katikati ya mlingoti hujulikana kama saliptus. Inafanywa kwa kuinua bendera kwa kifupi juu ya mlingoti na kuipunguza takriban ya theluthi moja ya urefu wa bendera na kuweka kona ya chini katikati ya mlingoti. Wakati wa kuondoa bendera kutoka nusu mlingoti, hupandishwa kwa kifupi hadi mwisho kabla ya kupungua. Kijadi, makazi ya binafsi ya nyumba za ghorofa hupeperusha bendera ya kitaifa katikati ya mlingoti siku ya kifo cha mkazi. Wakati huo bendera itapepea katikati ya mlingoti hadi jioni, muda wa kuishusha. Kadhalika, bendera pia hupeperushwa nusu mlingoti siku ya mazishi. Tunaweza kuzunguka kote duniani kuona namna ambavyo watumia bendera katika kuonyesha heshima au huzuni. Pointi ya msingi hapa ni wewe ufahamu kuwa bendera ni ishara ya maombolezo ya kitaifa, au pia wakati mwingine inaweza kusimama kama ukumbusho. Maafa ya watu wengi zaidi yanapotokea kwa wakati mmoja kwenye taifa, basi wengi hutumia njia kupeperusha bendera nusu mlingoti kama ishara ya kuguswa na kuhuzunishwa kwa maafa hayo. Lakini pia majanga yanapotokea, bendera huweza kutumika kuonyesha ishara ya huruma katika kipindi chote cha maombolezo. Kwa maelezo mengine, tunaweza kusema kuwa bendera inatumika katika shughuli za kisiasa kufikisha ujumbe kwa watu wote. Lakini kipi hasa chanzo halisi cha jambo hilo na kwa nini ni utamaduni ambao haujabagua bara wala nchi, kila mmoja anaufanya? Vipo vyanzo vingi vinavyoeleza chanzo halisi cha bendera kushushwa nusu mlingoti, jambo linalofanya chanzo halisi kisijulikane, ila mimi nitakueleza kimojawapo ambacho kinatajwa kuwa huenda ndio uasi wa jambo hilo. Wanahistoria wengi wanaeleza safari ya Waingereza kwenda Canada mnamo mwaka 1612 ndani ya meli ya Heart's Ease. Nahodha wa meli hiyo aliyeitwa James Hall ghafla akauawa kwa mkuki. Tukio hilo liliwafanya wafanyakazi kushusha bendera ya meli ile nusu mlingoti. Hiyo ikatafsiriwa kuwa ni ishara kwa wale ambao walikuwa wameingia ndani ya bara kuwa kuna kitu kimeenda vibaya. Wapo ambao pia walihusisha jambo hilo na uchawi wa mabaharia hao, ambao walieleza kuwa eti kulingana na jadi, bendera ya meli iliwekwa nusu mlingoti ili kutoa nafasi kwa bendera isiyoonekana ya kifo. Na hata meli hiyo iliporudi London, bendera yake ilikuwa bado iko nusu mlingoti, ikimaanisha kuwa wafanyakazi walikuwa bado wakisafiri chini ya bendera ya kifo. Inaelezwa kuwa mila hiyo ilikubaliwa sana haswa na mabaharia. Moja ya kumbukumbu za mwanzo katika historia ya Amerika ni kutoka mwaka 1799 wakati idara ya jeshi la wanamaji ilipoagiza meli zake zote kushusha bendera zao hadi nusu mlingoti juu ya kifo cha George Washington. Mila hiyo iliendelea ikienea kutoka kwa mazoezi ya baharini hadi kitaifa, lakini ilibaki isiyo rasmi hadi Rais Dwight Eisenhower alipotoa tangazo akihalalisha kisheria mnamo mwaka 1954 ikihusisha bendera za kitaifa za majengo yote ya shirikisho. Mpaka sasa imekuwa ni utaratibu wa kimsingi kabisa ambao unatumiwa na mataifa karibia yote duniani, ikiwa ni ishara ya maombolezo, huzuni na dhiki kubwa iliyoikumba nchi kwa wakati husika. Aliyeperuzi na kukuandalia makala hii ni Omar Zongo, mimi naitwa Tausi Halifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania Kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily wa The Fathergate sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.